Ili sakata la Kajala, Paula, Rayvanny, Marioo, Faima design kama kila mmoja anaweza kuwa na sehemu yake sasa, na kila mtu anachagua upande wake. Nimecheka sana na imenishangaza baada ya kuona ujumbe wa kinafiki kutoka kwa H.BABA ambaye kiuhalisia huu unaonekana kabisa ni unafiki wa kiwango cha juu sana sana. Yaani ni ile unamsifia mtu huku unamtukana humo humo ndani indirect way, lakini kwa sababu Watanzania wengi ama asilimia kubwa ya celebrity wetu huwa hawazingatii baadhi ya mambo, wanazingatia tu kile ananisapoti ananisapoti, lakini ukiusoma huu ujumbe kwa umakini sana utakuja kugundua hakuna support ya aina yoyote hapa, ni kusumbuana akili, lakini pia kunafikiana. Ni unafiki uliopitiliza, unafiki wa hali ya juu kabisa. Sasa ukipita katika ujumbe ambao ameuachia ama ameuandika leo bwana H.BABA, kwanza ameweka picha ya Paula akiwa na mama yake na ameandika hivi: mimi nawapenda, wewe je? Lifestyle yao naikubali sana, upendo wa mama na mtoto na ukubali. Wengi mnajiuliza, inabidi muwaulize. Anasema mimi shabiki yao kindaki ndaki, jichanganye ni kuchanganye. Paula mdogo wangu, Kajala dadangu, tena Masanja family. Sema nini huyu shemeji mpya Chanuo namuita Marioo eti ni Chanuo, anajipanga kukimbia. Nimempigia simu Chanuo, nimemwambia ukikimbia tunakukimbiza, uliyataka mwenyewe, tulia na mtoto mbichi. Nimesikia analalama oo, viakiba vyangu vinayoyoma, nikamwambia punguza malalamiko, hukulazimishwa, tulia upulizwe. Umeona ujumbe wa namna hii, mtu amesema yeye ni shabiki yao kindakindaki, anakubali kitu anachokifanya, anawapenda na kila kitu, lakini mwisho wa siku hapo hapo anakuja kushindilia tena kwamba shemeji mpya Chanuo anataka kuondoka, amemwambia asiondoke, oh, mara viakiba vyangu vinaisha. Ina maana ni tafsiri ya moja kwa moja kwamba Marioo amechunwa vya kutosha na anachunika na watu hawa, lakini pia anaendeleza anasema, nimemwambia, nimempigia simu, ole wake akimbie, nani alimtuma, hutakiwi kukimbia na stuff kama hizo. So ni kind of drama fulani ambayo inachekesha lakini inahuzunisha kwa sababu ni kiwango kikubwa cha unafiki. Mtu unamkubali na unasema wewe ni familia yake, ukijichanganya huchomoi, alafu uko anakuambia tulia upulizwe, ina maana tulia uendelee kuchunwa, tulia uendelee, pesa yako iendelee kutumika, sisi tuna uhitaji nayo. Sijui wewe unamweka kwenye kundi gani H.BABA, na kama yeye alivyosema kama yeye anawapenda, je, wewe vipi? Mambo ya kupenda ama kutopenda ni hisia binafsi za mtu na hakuna mtu anayempangia mtu kumpenda mtu mwingine. So yeye ameamua na kuchagua upande huo. Je, wewe huo upande gani? Lakini unaelewa nini katika ujumbe wake aliyouandika? Kwa nini Marioo akimbie? Unahisi kitu gani kinamkimbiza Marioo? Acha comment hapo, usisahau kusubscribe na kutana na notification, maana Hatua TV iko nawe sambamba popote pale ulipo. Hatua TV with you everywhere.